Nafasi kikosi hiki ili wapate nafasi kupeana shukrani kwa wageni wetu waheshimiwa ambao wameweza kukagua gwaride hili kwa njia ya kipekee. Asante sana. Wanapokuja tunatambua uwepo wa. Asante sana cameraman kwa kutii. Asante sana kwa kutii na kuwaruhusu watoto wetu ama kikosi hiki waweze kuondoka kwenye uwanja kwa njia ya kipekee. Asante sana. Mnapoona ni kikosi tofauti tofauti, clubs from different churches, lakini wale ambao wako kwenye uwanja huu ni Pathfinders, Adventurers and Master Guides. Master Guides ni walimu, na tunawakaribisha kila mmoja katika Greater Rift Valley aweze kujifunza kuwa Master Guide, mwalimu wa watoto, mwalimu wa kanisa. Hao ndio wamesanya hao watoto mpaka wamekaa vizuri 10 times better than when they were at home. As you can see, wanapo march wanaonyesha kweli Mungu amekuwa pamoja nao. Mungu amewatetea. Mungu amewashindia katika siku hizi ambazo tumekuwa nayo 10. Hao wamekuwa wakifurahia kazi ambayo inaendelea. Tulikuwa na mafundisho kadhaa kadhaa na walipitia, na tunaomba wazazi wetu tuwa encourage watoto wetu wawe wakiendelea kujifunza mafundisho kadhaa wa kadhaa. Wengine wanatoka Nandi Station, wengine wanatoka Ranen Conference, wengine wanatoka Central Station, wengine wanatoka Moiben Station. Wote kwa ujumla wamekuwa pamoja nasi. Wacha nimpishe mwenzangu Pastor Joe Makere ili awaelezee zaidi.
Mnaona ya kwamba wamevaa sare tofauti tofauti. Wengine wamevaa sare nyeupe kwa green. Hiyo ndio sare official ya Pathfinders. Hawa wanapita mbele yetu wamevaa sare ya kaki na green. Leo wamekubaliwa kwa gwaride tu kwa sababu tunataka kuambia kuna uniform tofauti tofauti. Otherwise kawaida haikuwagi kwa parade official. Kaki na green inaitwa field uniform. Alafu kuna wale ambao wanaitwa ambassadors ambao kwa sasa hawajakuwa represented sana katika gwaride hii, wanavaa kaki na black. Sasa na kuna wale wadogo ambao mtawaona wakipita na uniform ya blue, ni miaka 6 mpaka 9, wanaitwa adventurers. Adventurers ni miaka 6 mpaka 9. Alafu Pathfinders ni miaka 10 mpaka 15. Kuanzia miaka 16 kwenda juu ndio utapata Master Guides na Ambassadors. Ambassadors wanafikisha miaka 21 kuongeza peke yake, na uniform yao ni black na khaki. Vile kiongozi wangu alitangaza, hawa watu wametoka mahali tofauti tofauti. Nilikuwa nimeanza kutangaza tangazo fulani ambalo itakuwa ni vibaya sana kama sitamaliza, kwa sababu wanafunzi tayari ninajua wengi wangependa kuingia katika shule za Segero, na mtawaona wakipita hapa wamevaa red berets wakipita hapa mbele. Bandi hiyo inacheza, band ambayo inacheza ni vizuri sana. Viongozi wa conference walialika iweze kuja kuwa nasi wiki nzima. Inatoka katika shule yetu ya Segero Heralds. Segero Heralds iko pale karibu na Moi University.
Segero Heralds iko karibu na Moi University. Ungependa kuwa mtoto unacheza bandi kama hizi, umekaribishwa katika shule zetu za Segero. Umekaribishwa katika shule hizi zetu za Segero. Saizi wanafunzi wengi ambao wamekuwa katika camporee hii wameshajiandikisha na wameshakubaliwa katika shule ya Segero kupitia kwa marks zao za mock. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi na uko na mtoto na tayari alifanya mock kabla afanye KCPE, kama alipata marks 390, hata saa hizi unaweza pata admission yake ya Segero Main, Segero Academy 390. Akipata 390 kwenda juu, hata leo ukienda kwa campsite ya Segero Group of Schools utapewa admission letter ya kukubali mtoto wako aingie katika shule ya Segero Academy. Kama alipata marks 960, amekubaliwa hata saizi kupata admission letter ya kuweza kuingia katika Segero National School. Kama alipata marks 330, amekubaliwa kuingia katika Segero Eldoret. Hata leo unaweza enda na admission letter yako kama mtoto wako alifanya KCPE na akapata na kwa mocks alipata marks hiyo. Kama alipata 310 anakubaliwa kuingia katika shule ya Segero Heralds 310. Hata leo unaweza pata admission letter yako. Kama alipata marks 300 kamili anaweza kuingia katika shule ya Segero Baraton au shule ya Segero Chesawos pale Kitale. Kwa hivyo usilalie maski yoyote mbili kuja na nafasi zinaweza kujaa kabla upate nafasi yako. Kwa hivyo jipange mapema, jipange mapema. Uende tu katika campsite ya Segero na utapata admission letter zako pale. Haleluya. Mchungaji wa Ranena ako pamoja na viongozi hapa mbele ambapo wanaendelea kupokea heshima hawa watoto wanapoendelea kupita. Katika camporee hii hatukuwa na watoto wengi sana, tulikuwa na watoto zaidi ya 10,000 tu kidogo, walikuwa 10,000 na kitu kidogo tu, hatukuwa wengi sana. Lakini ungetaka kujua, tafadhali siku ambayo conference itatangaza ya kwamba picha, video zitaweza kupatikana, tafadhali ujichukulie yako ili uone ile ndege ilikuwa ikipita hapa jinsi ilivyopita ikichukua, ndio ujue yenyewe watu walikuwa wakitembea mbali kidogo kutoka hapa kwenda kulala. Ni ndani ya showground, lakini wanaishi mbali mbali mbali. Hiyo helikopta yetu ilipita ikichukua vizuri. Angalia vile hawa ndugu na dada wanapopita. Hii klabu yenye iko hapa karibu ambayo inakomandiwa na hawa wanadada inatoka Baraton. Shule yetu, chuo kikuu cha Baraton, kinapita kikitoa heshima kwa njia ya kipekee. Ninashukuru kikundi hicho. Angalia jinsi wanavyopita kwa njia nzuri sana, wakiongozwa na commanders wao kwa njia nzuri. Alafu kuna klabu ingine hapa ya watoto washupavu, mlikosa, mungewaona wakifanya. Tafadhali tuendelee, tuendelee kwenda. Tafadhali tuendelee kwenda.
Nani to simkuja nyuma kidogo. Kaa hata chini. Ana sisi tumenil nil tu. Ndia watu.
Watoto wanaendelea kupita wakitoa heshima mbele ya kiongozi wetu ambaye yuko pamoja nasi. Tulitoka hapa na hawa watoto, hatukutoka tukiwa wengi sana, tulitoka tukiwa wachache sana, though watu wengi walifikiria tuko wengi, watoto 3,000 peke yake.
Tukaenda Impact pale Eldoret na tukaweza kusimamisha town nzima. The truth, we turned Eldoret upside down. Watu walishangaa, waliona mengi, na najua kati ya watu ambao wameketi hapa ni kwa sababu waliona hawa watoto wakipita. Mnaona walikuwa wachache, wenye wako hapa ni wengi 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 zaidi. Kutoka pale nyuma ninaona mama yetu anakuja na watoto wadogo wanaitwa Eager Beavers. Nilisahau ku Eager Beavers. Eager Beavers ni watoto wa chini ya miaka 5. Wanavaa uniform kama yani, unaona wale watoto wakikuja nao kwa njia ya kipekee wakiongoza Adventurers, na mama yetu ambaye ndiyo kiongozi katika station ya Nandi kwa Adventurers Club anakuja nao kwa njia ya kipekee. Angalia jinsi wanavyopita watoto wadogo. I wish kungekuwa na wakati wa kutosha msikie hawa watoto wakitoa memory verses na kuimba na kuhubiri. Hawa sio wachache, wanafanya hivyo, wanakuja kwa mwendo wa aste aste, pole pole, wakiendelea kwenda pole pole pamoja. Na kando ya Adventurers ni Master Guides. Hawa ndio walifanya mkutano huu ukawezekana kuwepo. Bila Master Guides mkutano huu haungekuwa. Hawa ndio wamechunga watoto wenu, hawa ndio wamewafunza na wakawaweka salama vizuri kabisa. Master Guides tunawaheshimu. Asanteni sana kwa kazi nzuri ya kipekee ambao mliweza kufanya, Master Guides. Asante sana. Eager Beavers wanaendelea kusonga polepole wakipita mbele ya jukwaa kwa njia ya kipekee. Ndio hawa wanaitwa Eager Beavers. Some of these Eager Beavers wamekamp hapa tangu wiki ilipoanza, wamekuwa pamoja nasi vizuri tu wiki nzima. Eager Beavers na walimu wao, mbarikiwe mpaka mshangae, mbarikiwe mpaka mshangae. Mnaona pia Master Guides wako katika vikosi tofauti tofauti, wamevaa sare tofauti tofauti. Master Guides wamevaa green na khaki, wengine wamevaa green na white, wengine wamevaa full uniform ya Master Guide mpaka koti. Tuendelee, wanaendelea kupita kwa njia ya kipekee hapa mbele yetu. Ninataka kumpisha mtangazaji mwenzangu aweze kuchukua na kuendelea. Na kabla niwapishe mtangazaji mwenzangu, ninataka kukumbusha tu jambo la muhimu, ni ya kwamba tafadhali usilalie masikio yote mbili. Ndio kwa sababu Mungu aliweka sikio moja pande moja ya kichwa, ingine ya pande nyingine. Sikiza, tega masikio. Wanafunzi ambao walifanya darasa la 8, mnaweza kuchukuliwa na katika Segero hata saizi kupitia kwa marks yenu ya mock. Muende pale katika kambi ya Segero, mtapata admission letters pale. Na wale ambao wangependa kuingia Segero katika kidato cha pili, cha tatu, cha 4, mnaweza kujaribu kupata nafasi, labda katika Segero moja au nyingine kuna nafasi. Basi namkaribisha mtangazaji mwenzangu aweze kuchukua ushukani, aweze kutuelezea yapi yanaendelea.
Asante sana Mchungaji Joe Makere, kadhalika na Mchungaji Noah Ngetich ambao wamekuwa wakituongoza katika awamu ya kwanza. Ni kwamba wanaopita sasa katika jukwaa ni kikundi cha Adventurers na wanapita taratibu, huku wakimwambia mgeni wetu wa heshima Mchungaji Kenneth Maene ya kwamba tunakubali kwa kwamba umeweza kuhusika kuwa pamoja nasi. Kama mlivyoarifiwa awali ni kwamba takriban watafuta njia 10,000 wako katika uwanja huu, na kuanzia hapo siku ya tarehe 4 wamekuwa wakiendelea mafundisho mbalimbali chini ya uongozi wa walimu mbalimbali ambao wamekuwa wakiwaelekeza. Kwa sasa kikundi cha Adventurers wanazidi kupita mbele ya jukwaa. Kumbuka miongoni mwetu tuna waandishi wa habari ambao wametoka katika vituo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wale kutoka Sayari, wale kutoka Daystar wako miongoni mwetu. Kwa hivyo ni kwamba tumekuwa na ratiba ambayo imekuwa ni ya kufana mno, ratiba ambayo imekuwa na mafundisho kabambe, Na ni kwamba punde tu watakapomaliza sehemu hii ya kuweza kutoa shukrani zao kwa mchungaji wetu kwa nafasi ya kuweza kulikagua gwaride lile, wataweza kuja hapa mbele na ratiba itaweza kuendelea. Kwa hivyo tunatambua uwepo wa wachungaji ambao wamekuwa wakisimamia idara hii tangia enzi za kule nyuma. Miongoni mwetu tuna wachungaji ambao ni wapenzi wa vijana, wanawadhamini wa vijana sana. Sitaweza kumsahau kama vile mchungaji Moses Koech, mchungaji Bore na vile vile wachungaji wengine ambao wamekuwa wakijaribu kila wakati kuona ya kwamba maslahi na hali ya vijana hawa inashughulikiwa. Kwa sasa wanapita Master Guide. Master Guide ndio wanaopita sasa mbele ya jukwaa wakiwa wanapita aste aste, huku wakirudisha heshima zao baada ya vikundi vile vyote kuweza kupita. Kumbuka nilivyowaambia ni kwamba ni vikundi ambavyo vimetoka katika sehemu mbalimbali katika wilaya tofauti tofauti, kama vile kuna ya Central. Kwa sasa wanazidi kupita polepole huku wakitoa heshima zao na wanapita kwa upole na taratibu. Kwa sasa mwanadada mmoja anapita pale mbele kwa utaratibu akiwa anaongoza kikundi kikubwa sana cha Master Guide ambao ni walimu hawa ambao wengi wao huwa ni wakati ya miaka 16 na kuendelea. Ni kwamba miongoni mwetu tuna Master Guide ambaye ni mama mkongwe sana, mama mkongwe sana, lakini alisema ya kwamba chama hiki katu sitaweza kukiwacha. Nitatambua uwepo wa viongozi wa chama hiki cha Master Guide kama vile ndugu Tom Sumba, dada Elizabeth Wamboi na vile kiongozi mwingine ambaye anajulikana sana kama Mang'a yuko miongoni mwetu, na hao ndio baadhi ya viongozi ambao wamehakikisha kwamba chama hiki kinaendelea. Sitaweza kusahau pia kiongozi James Ngetich ambao wamehakikisha kwamba chama hiki ni chama kinachoendelea. Heko na shukrani ni kwa mkurugenzi wa vijana katika conference yetu ya Greater Rift Valley Conference, mchungaji Pastor Kamau Githinji, kwa kuweza kuwa na mkutano huo mkubwa ambao haujawahi kufanyika katika historia tangia kubuniwa kwa conference hii mpya. Watakapopita sasa ni kwamba Master Guide watakapokamilisha kikundi cha mwisho kitakuwa ni Segero Adventist School ambao kwa sasa wanapita mbele ya jukwaa chini ya uongozi wa mchungaji Joe Makere ambaye kwa sasa wanatoa heshima zao. Hicho ni kikundi cha Segero wanaofuatiwa na bendi hii ambayo inajulikana kama Heralds. Wanapita sasa pia wakitoa heshima zao kwa ajili ya mgeni wetu mchungaji Kenneth Maina ambaye ndiye atakayekuwa mhudumu wetu mkuu atakayenena pamoja nasi. Na vile vile wanapopita sasa ni kikundi hiki cha Brass Band wakiwa wanakamilisha sehemu hiyo. Kumbuka punde tu watakapomaliza wataweza kuja hapa mbele, na tunatarajia tutakapokuwa tukiendelea miongoni mwetu tutakuwa na gavana wa eneo hili la Uasin Gishu ambaye ni Mheshimiwa Jackie Mangu atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo basi kupoteza wakati.
Uweze kuendelea kwa pamoja. Bado tunaomba all cameramen muweze kujipanga.